Wakazi wa Majengo, kaunti ya Mombasa, wametoa makataa ya siku 7 kwa serikali ya kaunti kuondoa vumba la samaki pamoja na takataka zilizotapakaa kando ya msikiti wa Sakina.
Naam, kulingana na imamu wa msikiti huo, licha ya kuripoti kisa hicho hakuna hatua iliyochukuliwa, huku uvundo na harufu mbaya ikiendelea kuwakera.
Naam, Francis Mtalaki alifika eneo hilo, hapa taarifa yake.
Hii ndio taswira ya kando kando ya msikiti wa Sakina Majengo, kaunti ya Mombasa. Kuwepo kwa maji taka haya yaliyochanganyika na vumba la samaki, hali ambayo inatatiza waumini wakati wa sala pamoja na wakazi.
Sehemu ya taka imekuwa hapa mbele ya msikiti, ukitoka geti upande wa kushoto kuna sehemu kuna tupwa taka. Kusema kweli, kuna harufu ambazo zinaingia ndani ya msikiti watu wakiwa wanaswali, ni harufu mbaya sana, zinasumbua watu. Watu wengine wamehama msikiti sababu ya hivi vitu viwili.
Waumini wanadai tatizo hili limekuwepo kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, na licha ya kuripoti hakuna hatua zilizochukuliwa.
Tatizo la serikali yetu, kila tunapokea tatizo wakipelekewa wao wana relax, hakuna mtu anashughulika. Watu wanaumia, maradhi yanapatikana. Sisi hatuwezi kuswali na nguo zikiwa zina najisi, Waislamu hawawezi kuswali.
Hapa katika Mombasa County hawa viongozi hakuna Waislamu, hawawezi kuona ili eneo pale mahali iko.
Serikali ya kaunti Mombasa imepuuza madai hayo na kushikilia kwamba malalamiko hayo hayajapokelewa rasmi.
Mwelekeo ni kuwa tutafanya juu chini, tutatue hiyo shida, taka ziondolewe, au wenye maduka tutawafanya sensitization, tuwaeleze umuhimu wa usafi na tueleze umuhimu wa kukaa na majirani vizuri. Hiyo upande wa usafi tutawafanyia sensitization.
Kulingana na imamu wa msikiti huu, wachuuzi wa samaki wako tayari kutengeneza bomba la maji taka, ila ruhusa kutoka kwa serikali ya kaunti ndiyo changamoto kuu.
Wanataka ruhusa wao kwa serikali ili wachimbe shimo yale maji yasifike huku, lakini wasema hawajapewa permit ya kufanya hilo swala.
Sasa wananchi hawawezi kukaa tu wanaumia wakiangalia serikali na wao hawafanyi chochote. Kwa hiyo itafikia wakati tutachukua hatua sisi wenyewe. Tunaomba serikali tukichukua hatua, tafadhali na wao wakae watuangalie hivi hivi tu.
Na kuomba within 7 days, within 7 days, kama hujatekeleza vile drainage itatengenezwa hapa iwe vizuri, kama hujatekeleza vile ile takataka itatoka, sisi tutafanya our due diligence na tutapeleka kesi mahakamani.
Hawana mali wanapeleka uchafu wao. Nimeenda paka nikajifanya nataka kununua samaki. Wametoka na ndoo kabisa wakalimwaga maji kaja hivi. Uangalie huu ni msikiti.
Serikali ya kaunti Mombasa imeahidi kushughulikia swala hili na kuwataka wakazi wa Majengo kuweza kutunza mazingira. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.